So hey guys, mko poa? Pia mimi niko poa. I thank God. Now guys, wacha niwaambie kitu watu wengi watakangi kuambia. People are suffering. Watu wanateseka. Watu wanateseka huku nje na hawawezi waambia. Watu wamegonjeka, ndoa zimevunjika, relationships haziwork, watu kazi zao zimeisha, watu walikuwa matajiri chini wanaanza tena upya. Makanisa, kanisa ilikuwa inaendelea vizuri, sasa ukiangalia haina washirika, haina anything, imeisha. Watu walikuwa kwa serikali, watu wazuri wanafaa kuwa wanaendelea vizuri, sasa ukiwaangalia kuisha. Yani vitu tables zimechange. Do you know why? Cause of sexual immorality, sexual sin yenye mnashinda mkiambiwa wachaneni nayo, ikuwa umeokoka ama hujaokoka, this thing ina affect kila mtu na haichagui. Mwenye anataka kupitwa na yeye anapitwa na yeye. Unaenda unalala na mwanamke ama mwanaume, unapata hata si mtu, mnalala na demons. After umelala na yeye, familia yako inaisha, mali yako inaisha, wealth yako inaisha, mnaanza kugonjeka magonjwa fani fani, watoto wako wanaanza kufa. Yani unashindwa ni nini inaendelea. Kaa you are a young person, unakosana na boyfriend yako, girlfriend yako, unaanza kuonekana useless, hata kama ulikuwa handsome ama beautiful, yani unakaa kitu ingine. Ukienda kutafuta job hata uonekani, unaambiwa tu ngoja ngoja, unateseka. Yani life yako inakuwa unaanza kushindwa ni nini, na ni mtu ulilala na yeye. Sahii si watu, they are demons, they are after your souls, after your wealth, after your family, after your health. Guys, take care, ni kubaya.